Sarafina jana bana, watu wakaingia mkenge sana jana.
Kwanza natuma salamu kwa Shabani Lankating.
Ehe.
Popote ulipo nakusalimia brother.
Bana jana kuna video moja imetrendi sana kwenye social media ambapo anaonekana Harmonize akishuka kwenye gari lake anasalimiana na mtu ambaye alikuwa amempa kisogo kidogo hivi.
Mimi
Sasa watu wakabeba kama lilivyo. Yule jamaa kimuonekano unaweza kusema Kizz Daniel, japokuwa kwa mtu kimchunguza kwa makini sio Kizz Daniel, ni mrefu sana.
nimeona mrefu.
Sasa watu wakasema Harmonize amekutana na Kizz Daniel, the way ambavyo Harmonize alikuwa anasalimiana na yule jamaa, Harmonize amevimba, nafika anavuta mimosho, akasema Harmonize anamvimbia mpaka Kizz Daniel, jamaa yuko humble na nini, yuko peke yake. Nimefanya research yangu ndogo, jamaa hakuwa Kizz Daniel.
Wazee nimefanya research yangu ndogo.
Lakini
Sema na yeye ananyoa kiduku kama cha Kizi.
Harmonize na zile kofia anazovaa. Harmonize yeye hakusema kama ni Kizz Daniel. Yeye ameishare tu video kupitia kwenye digital zao na nini.
Ashavuka huko kwenye kusema bana.
Anasalimiana na watu, umeelewa? Anasalimiana na mtu, watu sasa ndio wamebeba kama ni nani? Ni Kizz Daniel.
Kwa nini afanane naye?
Sasa kiufupi tu hakuwa Kizz Daniel, lakini pia kupitia hii post nimegundua kwamba wa Nigeria, I'm sorry to say this, wako so selfish. Yani the way ambavyo wana comment kwenye page mbalimbali kwamba hawezi kuingia kwenye soko la Nigeria hata siku moja, hata kama akimtumia Kizz Daniel.
Kuhusu
Wengine wanajua na comment kwamba oh, amekuja amesikia Jux yupo huku na amekuja kwa ajili ya kumzima Jux. Nimeona comment hizo za watu.
afu wa Nigeria unajua ishajisahau, unajua Jux ni wao. Unajua shemeji yao ni wa kwao. Ni wetu huyo, Juma wetu. Haya. Wanajua Jux ni wa kwao. Yaani ukiona jina la Juma Jux limetajwa kwa wa Nigeria, wanavyoshangilia.
By the way, huyu jamaa anaitwa Sheyman. Ni Sheyman, ni mmiliki, sijapata term nzuri, ni mmiliki au ni boss, ni muhusika kwenye moja night club ambayo ipo Nigeria pale.
Muhusika sana.
Na ukiangalia kwenye page yake mastaa wakubwa wanaenda pale ile page kuwakaribisha.
Na kawaida yake kuwakaribisha hivyo.
Nimemuona Wizkid ameenda pale, kina David, wasanii wote wakubwa Nigeria wanaenda pale. So ni mdau mkubwa sana kwenye entertainment industry. What I can say ni kwamba kitendo cha Harmonize kulink na ule mtu, we don't know the plan. Inawezekana kuna show inaweza kaandaliwa. Of course, sehemu kama ile ambayo anaenda mastaa wakubwa inamaanisha kwamba Harmonize uwepo wake pale na yeye ni msanii mkubwa, kuna watu wengine wapya ambao watakutana nao. Unajua matajiri au wadau wa entertainment industry wanakutana sehemu kama zile. Kwa hiyo
Afu yes ana meneja wake yule Mnigeria.
kwa kitendo tu cha Harmonize kulink up na mtu kama huyu ambaye ni mdau mkubwa kwenye entertainment industry, hii inamaanisha ni hatua pia kwetu, kwa sababu what if kaambiwa leo hii Harmonize anafanya special appearance pale. Kuna mtu anaweza asiende pale kwa ajili ya Harmonize, akaenda pale kula zake bata, lakini akamkuta Harmonize. Ukazungumza biashara, ni opportunity nyingine unakutana nayo. Labda mtu akambook, akapenda muziki wake, akapata opportunity, kuna managers wa wasanii wengine au watu wa karibu wa wasanii wengine, akapata collab. Tunafahamu, tukatae tukubali, wa Nigeria wametuzidi mbali kimuziki. Ukiangalia numbers ya A-list artist kwao ambao wana ile global recognition ni kubwa kuliko sisi. Sisi rate yetu ni ndogo sana kwenye global recognition kimuziki.
Na hata sisi kupenetrate kule kwao ngumu.
Ni ngumu, umeelewa? So all in all, hata kama hakuwa Kizz Daniel, sio hata kama, ni kweli hakuwa Kizz Daniel, lakini hii ni opportunity bado ambayo Harmonize anajaribu katika namna ya kutanua soko lake. So we have to respect that kwamba msanii anafanya harakati zake. Tumekuwa tukilalamika sana wasanii wetu wanakaa ndani. Hatuwezi tukatoka hapa kwenda kushinda Uingereza bila kushinda bila kushika.
Afu siku hizi hatuagi Harmonize.
Sasa si kawaida, wasanii washakuwa wakubwa.
Sasa hivi haagi, tunashtukia tu yupo.
Yes, kwa hiyo sasa hivi hatuwezi kushika soko la Marekani au soko la Uingereza kama Afrika hatuja kuweza kushika. Unajua Jux ndo msanii wa kwanza Mtanzania kwenda kupiga show kwenye majority kubwa pale Nigeria. Kwa namna ile show ambayo ilifanya mwisho wa mwaka, right? Kwenye tamasha kubwa kama vile, na akawa headliner, ni kitu ambacho hakikuwahi kufanyika huko nyuma, lakini opportunity ya mapenzi imetupeleka hapo. So bado tunatakiwa kupenetrate kwenye soko la Nigeria.
Sema liki tu umeiwekaje hivyo la mie usho.
Tukubali tukatae. Unapotaka kushinda vita unatumia namna mbalimbali, iwe kimapenzi, iwe
Eti kaka yako anasema eti opportunity ya mapenzi tu imetuweka.
of course.
Usikazie bana we.
Ngoja nikwambie, kwani before hivyo, tuongee ukweli, kwani before mapenzi Jux alikuwa amepenetrate Nigeria?
Achana na hiyo. Mwache Juma bana. Juma ameshinda tuzo. Namuongeleaje Juma ye? Juma Baba Rahim.
Juma nao he's doing good. Yani hatuwezi kukataa hilo. Ndio maana nasema Juma amekutana na opportunity, ameitumia vizuri. Unajua kuna kuwa na opportunity na kuitumia vizuri.
Sasa naomba niongee na Jux. Jichanganye, umkosee huyo binti. Hao wote wanaokufurahia wanakuchukia. Wewe unaona ukubwa wa watu wanaokufurahia ndio ukubwa wa watu wataokuchukia, lakini nakuamini.
Tena watakuchukia mara mbili.
Yeye ni mtu makini sana. Hawezi kufanya hivyo.
And of course Juma Jux na Pris, kwa namna ambavyo wameshafika level ambao wamefika sasa hivi, hata kama kuachana kwao itakuwa ni kimbembe.
Wana mtoto.
Inamaanisha kwamba wana mtoto. Yani bado hadithi ya Jux na Priscilla kuifuta ni ngumu, ni for life.
Ni for life, ni for life.
Yani bado kama vile Diamond na Zari, watatokea kina Zuchu, watatokea kina nani jamaa tunani yule kule nani?
Shakib.
Lakini bado Diamond atabaki kwenye maisha ya Zari. Na bado Zari atabaki kwenye maisha ya Diamond.
Lakini
Huwezi ukafuta hilo.
Lakini Wema tunasahau, Peni tunasahau.
Wema tunasahau. Joketi tunasahau.
Tunasahau.
Sasa Rafina, kiufupi tu ni kwamba Jux anatumia vizuri opportunity ambayo ameipata na kama unavyosema kazi anayo, kusema za ukweli. Ikitokea any mistake kazi anayo.
We Nigeria wakikuchukia wanachuki mbaya wale.
Na inavyoonekana baada ya kusoma some comments nimegundua kwamba wana wanatumind, yani hamna ule upendo ambao tunausema sisi kuhusiana na soko lao la muziki.
Cause.
Unajua Nigeria walichokifanya, wameblock kwamba hakuna any other artist anaweza akaja akapenetrate hapa. Otherwise huyo artist wanufaike naye kama vile ambavyo wananufaika na Jux.
Afu wasanii wenzako wanaweza wakawa wanakushangilia, hey, Harmonize, Harmonize, hawa mashabiki hawa.
Ila sisi Watanzania tumetengeneza opportunity ya kuruhusu wasanii wengine waje kufeed miziki yao hapa. Sasa wenzetu wamefanyaje? Kuanzia tunasema wale watu wa event, ma promoters, hatutaki msanii. Unafikiri kwa ukubwa Diamond alikuwa anashinda kuitwa Nigeria akaperform?
Sema mimi ninachojua wabongo hapa, hawa mashabiki wa bongo wana wa worth wasanii wa nje kuliko wa ndani.
Ukubwa wa Harmonize, Rayvanny wameshindwa? Sio ndo mazingira, yani sisi tumetengeneza kwamba tunasema tumetengeneza mazingira ya free trade. Free trade kwenye kila kitu. Ndio maana leo ni rahisi Mchina kuja hapa kufanya anachokifanya. Tunasema sikia wanalalamikiwa Kariakoo, wanalalamikiwa wapi? Umeelewa? Lakini ukienda kwao wenyewe hawakuruhusu, kuna vitu bwana uruhusi kufanya. Wewe hata kama wewe uruhusi kufanya.
Au uwezi.
Kwa hiyo lazima tukubali kwamba sisi tumeruhusu free trade ambayo tumeshindwa kuicontrol kwa namna yote. Hata kama ukifanya free trade basi lazima uwe na regulations ambazo zitakusaidia kucontrol kwamba wasizidi. Ni kama sisi hapa tumewapa nafasi wasanii wanakuja kutoka Kenya, kutoka wapi, kutoka wapi, kutoka wapi. Wanakuja hapa wanapiga show, wanaondoka wanapiga show. Lakini tungesema kwamba wadau okay fine, ukija hapa kupiga show ni hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Kuita msanii wako hapa ni shughuli. Tutengeneze wasanii wetu waweze. Zamani wasanii kila wiki msanii yupo club anapiga show, anapiga hapa. Lakini sasa hivi, na zamani kwamba hakukuwa na wasanii wakubwa kivile.
Walikuwa ni wale wale tu.
Sasa hivi tuna wasanii wakubwa, lakini kiuhalisia ngumu leo kumsikia Dayo yuko Element. Ngumu leo kumsikia fulani yuko sehemu fulani.
Ila kuna katikati pale Element walikuwa wanajitahidi, club nyingi walikuwa wanajitahidi sana.
Why not now?
Crisis.
Hapana, hiyo crisis imeanza juzi. Wasanii ni wale wale ambao wana, of course Element wana namna yao ya wana mashabiki wa aina yao, lakini tunaweza kuwazoesha taratibu. Umeelewa? Kwamba okay muziki huu ndio maana kwamba kama hivyo.
DJ Ali B alikuwa anaenda na wapigia singeli kule.
Mbona mdau kama DJLB hapo amefanya kwamba na introduce this culture kwa ajili ya kwa watu hawa ambao walikuwa hawajaizoea waweze kupiga show.
Ili waweze kuja kupiga show. Kama leo mmesikia nyimbo zao, mmesikia, kesho watakuja wenyewe kuwaimbia.
You see? Kwa all in all ni kwamba tu Nigeria wametengeneza hiyo opportunity na iko hivyo. Let's see jinsi ambavyo itakuwa.
Oh yeah.
Bye bye.